Hujambo na karibu sana kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Leo tuanzie kwenye klabu ya soka Simba Sports Club ambako kocha Hemedi Suleiman Morocco ameanza rasmi kazi baada ya kukabidhiwa kazi ya kuisimamia timu hiyo katika michezo michache ya karibuni, wakati timu hiyo ikiwa inatafuta kocha mkuu kwa ajili ya kuifundisha baada ya kuondoka kwa kocha Fadlu Davids. Hemedi Morocco amesema kwamba kikosi hicho kina wachezaji wengi wazuri na bora ambao wanaweza kuifikisha Simba katika eneo bora zaidi ama eneo zuri zaidi kulingana na kile ambacho amekiona.
I think after first training section nafikiri na wachezaji wazuri ambao nahisi wanaweza kufika yale malengo, sio kubwa ambayo tumejaribu kuzungumza nao wasahau ile pressure ambayo ilikuwa hapo. Mwalimu of course amekuja na mwalimu lakini maisha ya mchezaji ndio yako hivyo na walimu ndio tuko hivyo, leo anakuja au kesho anakuja mwingine, hata mimi itafika time nitaondoka. Kwa hivyo wawe professionalism zaidi, sio kwa sababu mimi nimeletwa na mwalimu alafu tena akanafikiri kitu chengine, atakuwa hawezi kukua kimpira. Lakini kitu ambacho nimefurahi, wamepokea vizuri, wamefanya mazoezi vizuri, wana wazi, na inanipa nguvu kwa quality ya aina ya wachezaji ambao wapo. Na nafikiri tuna mechi ya ligi hapa pengine kesho kutwa, kwa hivyo nafikiri tutajaribu kutrain ili kuangalia mechi ya ligi tuna improve vipi.
Kwingineko ni ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo itaendelea tena leo kwa mechi ambayo itakuwa inakutanisha mabingwa watetezi klabu ya soka ya Yanga Afrika dhidi ya Pamba Jiji kutoka jijini Mwanza pale, ambao watacheza mchezo huo majira ya saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini taarifa mbaya zaidi ni kwamba Pamba jana walichapisha picha mjongeo ikionyesha kwamba timu hiyo imefanya mazoezi giza kutokana na kutokuwasha kwa taa za uwanja huo. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ilitoa taarifa ya ufafanuzi kuhusiana na nini hasa kiliweza kujitokeza kwenye mchezo huo. Taarifa hiyo imekwenda mbali zaidi na kuonyesha kwamba Pamba wenyewe ndio hawakutoa taarifa za kwamba watakwenda kufanya mazoezi muda huo, jambo ambalo lililazimisha mafundi ama wataalamu wa umeme kuondoka na kisha kupigiwa simu ambao walikuja na kuwasha taa na Pamba wakafanya mazoezi. Lakini kilichoshangaza ni kwa nini Pamba waliweza kuchapisha picha hiyo ingali taa ziliwashwa, japo kwa kuchelewa kutokana na wao wenyewe kutokutoa taarifa mapema. Tuhitimishe na kocha Fadlu Davids ambaye sasa ameanza rasmi kazi kwenye klabu ya Raja Casablanca, akisema kwamba anahitaji kutoa mataji zaidi kwenye klabu hiyo ambaye alikuwa akiifundisha hapo zamani kama kocha msaidizi na sasa akirejea kama kocha mkuu ambaye ameungana na timu moja kwa moja pamoja na wasaidizi wake kwa ajili ya mwendelezo wa ligi kuu nchini Morocco na mashindano mengine. Hii ni Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Asante. Endelea kutufuatilia Travel TV.